Hujambo na karibu kwenye kipindi ukipendacho, kipindi cha Gumzo Wikendi. Mie matumaini yangu ni kwamba siku yako isalama, jioni yako imefika vyema na matarajio yako ya siku yamewadia. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu mtazamaji, tuandamane kwa pamoja ili nawe uweze kupata ufahamu, na kama ilivyo ada huwa tunaelimishana na tunapeana ufahamu wa masala mbalimbali, masala ambayo yanaendana na swala la kijamii, mambo ya malezi, mambo mengi mengi sana ambayo yanatusibu sisi kama binadamu na kama pia wakazi wa taifa la Kenya, haswa Wakenya ambao wana misingi thabiti haswa kuhusiana na jamii, ukoo na pia makabila na pia matabaka mbalimbali ambayo pia yanaendeshwa na tamaduni mbalimbali. Ndiposa kila siku ama kila Jumamosi, mtazamaji, huwa nakualika ili tuweze kusemezana na kuelimishana. Leo tuna mengi ya kusema, ila leo tutakuwa tukiangazia swala la usafi na kunradhi, leo tutakuwa tukiangalia swala la afya ya jamii au ya familia, na usahau kwamba afya hii pia inachangiwa na usafi kama nilivyosema. Lakini kwanza nataka nimkaribishe mgeni wangu ambaye ni Najma Maalim ambaye tayari amefika kwenye studio kufanikisha kipindi chetu, ila kwa sasa nimuulize wikendi yake na wiki nzima imekuwaje?
Wikendi ilikuwa nzuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Jua kali, yeah.
Jua imekuwa balaa.
Jua ndio kali sana, hata huwezi tembea.
Bila shaka karibu sana, nikitumai tutaweza kuwaelimisha na pia kutoa ufahamu na fasaha pia kwa watazamaji wetu, na pia mtazamaji nawe usisahau kwamba una nafasi nzuri sana ya kuchangia moja kwa moja kupitia nambari zetu za SMS na pia nambari zetu za WhatsApp ambazo utakuwa ukizipata kwenye runinga yako baada ya muda usio mrefu.
Asante.
Ila kwa sasa nikupe mada ya siku, na leo tunaangazia mambo kama nilivyosema ya afya ya jamii, na tunauliza, je, afya ya familia inaweza kuimarishwa kwa njia gani? Je, afya ya familia inaweza kuimarishwa kwa njia zipi? Na usahau swala hili mtazamaji, ni swala pana sana, kwa sababu masala ya afya na masala ya usafi yanawiana, yanaendana na yanafungamana. Niposa na kuomba tuwe pamoja kwenye swala hili ili tuweze kupata ufasaha kwa pamoja. Moja kwa moja kwako Najma, nafahamu kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo lina watu wanaoishi katika maeneo mbalimbali. Kuna wanaoishi pwani, eneo la kati, kaskazini mashariki, kuna wale wanaoishi maeneo ya magharibi, tukileta pamoja maeneo ya magharibi na maeneo ya Nyanza, na kila eneo lina changamoto zake ambazo huwa zinaletwa na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga. Kama ilivyo, unapata wakati mwingine kunanyesha, alafu yale maradhi ya kuambukizwa kupitia maji yanaongezeka, au mambo ya mbu kuongezeka, malaria pia inapanda. Swala la afya ya familia au ya jamii kwa kifupi, mtazamaji akitazama, unaweza ukaiweka vipi swala hili?
Afya mwanzo yaanza na wewe mwenyewe. Afya ni furaha. Usipokuwa na furaha na amani, hautakuwa na afya nzuri. Mwanzo tunaanza na furaha katika familia.
Naam.
Wakati mnaoana ama mnapendana, wakati mna furaha, mna amani, mnaelewana, lazima afya yenu itakuwa nzuri. Kabla tujaenda kwa chakula, kama mazingira, mwanzo inaanza na we mwenyewe, furaha unayo. Kama hauna, hutakuwa na afya nzuri.
Naam.
Manake kutokuwa na afya nzuri ni kama vile uko katika ndoa ama mahusiano na muelewani, kila kukicha mwatupiana maneno, ama huyu anasema vile, ule anasema vile, lazima mtakuwa na afya nzuri. Lakini mkiwa mna furaha, mna amani, mnasikizana, mnaelewana, mtakuwa na afya nzuri. Na ingine ya pili ni tuseme mazingira. Afya ya familia pia inategemea mnaishi katika mazingira gani.
Naam.
Kuna mazingira mengine ni machafu ambapo kama wewe mke na mume wako na watoto hamtakuwa na afya nzuri mkiishi katika ile mazingira kama hiyo mazingira ni machafu.
Machafu.
Hata mkuwe mko na amani na furaha, mwala vyakula vya ambavyo vina nguvu, vitamini, lakini mazingira ikiwa chafu hamwezi kuwa na afya nzuri.
Naam.
So mazingira pia inafaa, unaangalia mazingira ipi ambayo unakaa ndani. Unahakikisha sehemu yenye unakaa ni pasafi, hapana yale maji ambayo Yale kama tuseme mvua imenyesha ama zile mitaro ambazo zapitisha maji ya chooni, mnakisha mnaangalia sehemu gani bora zaidi kwa watoto wenyu kucheza pia. Yeah, mkiangalia zile hizo kama vile nimeelezea mwanzo na pili, afya yenu itakuwa nzuri. Na tukienda sasa ya tatu ni vyakula ambavyo tunakula. Unaangalia vyakula vipi utamlisha mume wako, utamlisha mke wako, utamlisha mtoto wako. Kuna vyakula unaweza pata, tuseme mna amani, mna furaha, mna amani, mazingira mazuri, lakini pia chakula usipokula kile ambacho kinapaswa, lazima mwili utadhorofika. Unaweza pata una vitamin K, au una vitamin C, ama una vitamin C, au una vitamin D. Pia chakula inajalisha katika familia. Hakikisha familia yako inakula chakula aina gani. Si kila siku unalisha watu kama ni wali, unabadilisha pia. So unaangalia zile vitu zote mwanzo, pili mpaka tatu, ukiona zote umezifanya, jua familia yako iko katika afya nzuri na iko katika amani na iko katika upendo na mazingira mazuri. Kitu ya nne ni tuseme upande wa mke na mume, mnaangalia pia afya zenyu ni zipi. Kama mko katika mahusiano ama kama mmeolewa katika ndoa, mnahakikisha upendo wenyu ni usafi. Maanake wakati katika ndoa pia na familia msipokuwa wasafi, mama na baba katika tuseme tendo la ndoa pia italeta madhara katika familia, Stefano. Maanake ukiangalia kama kule sehemu za pwani unapata kama si pwani peke yake, ni sehemu nyingi, lakini mimi natolea mfano maanake natoka kule, nimekaa nikashuhudia. Unapata kama mwanamume ana mke pale nyumbani, unapata ule mwanamume atatoka nje kuna mahusiano ya nje na mwanamke mwingine, huyu mwanamke hamjui hali zake. Yaweza kuwa na virusi, lakini kuna ugonjwa za zinaa ambazo sisi wanawake tuko nazo kama infection, kuna magonjwa mengi sana. So utapata wewe mwanamume kama hujatulia, utaenda nje kisha uregee ukae na bibi yako, na unaona inafika mahali labda mwanamke ako ujauzito. Maanake mwanamke akikuwa katika ujauzito haifai akuwe na tuseme katika upande zake za siri, inafai mara nyingi mume hakikishe ni msafi, asitoke nje, manake akitoka nje akilala na wanawake wengine, akirudi pale akilala na ule mke wake italeta shida upande wa kuzazi, atakuwa na infection ama kuwe na complication ama inaweza tokea na ugonjwa mwingine wakati ambapo ako na ujauzito ambaye inaweza kuwa madhara makubwa sana. So katika ndoa pia bibi na mume inafai usafi, unahakikisha kama wewe ni mke usitoke nje ukaenda kulala na wanaume wengine wakati umeolewa, uko na familia yako ama uko katika mahusiano. Maanake pia ukitoka vile nje kuchanganya damu, Stefano, si nzuri. Unapata kama mwanamume tuseme uko na bibi yako, lakini nje unalala kama na wanawake kama 20. Kila mwanamke ana grupu yake ya damu tofauti. Kuna ule wa O+, O-, kuna ule wa A. Unaona zile damu hazifanani. Wakati unaenda kuchanganya changanya, ukirudi tena ukilala na mke wako, pia utakuwa afya yake haiko sawa. Kama ni hata kama yuko ujauzito pia utapata ule mwanamke labda kuna maradhi utamletea, ama utapata kuona pia ngozi yake inanyauka, umri bado lakini wakaa mzee. So pia katika mahusiano bibi na mke inafai wanaangalia, waaminiane. Kama ni ndoa mnakaa pamoja, usitoke nje pia, maanake ukitoka nje pia afya ya familia yako utaiweka hatarini. Maanake Stefano, unaona sehemu zingine baba anaenda nje, kuna kitu sijui kama ni mila, but mimi nimeshuhudia, although sipendi mila, lakini nasikia ni kama ni mila iko kwenye mila. Mwanamume anaenda nje wakati tuseme mama ananyonyesha. Unaona, mwanamume anaenda nje kule kucheza michezo za nje, yaenda kule, alafu unapata akirudi akifanya kitendo cha ndoa na ule mwanamke, ule mtoto anadhurika. Hiyo kitu nimeshuhudia sana, mpaka unaambiwa ni mbaya sana, itafika mahali mpaka ule mtoto mnaweza kumpoteza fariki, unaona. So unapata vitu kama vile pia vinaathiri mtoto, mama, ambapo si kitu kizuri kama kiafya kuweka maisha ya bibi yako hatarini. Pia kwa wanawake nasikia wakati unanyonyesha na uko katika ndoa ama katika mahusiano, ukiwa na mume wako ni sawa, manake damu ya ule mtoto na baba na yako zinaendana. Lakini ukienda kuchanganya damu ambaye ni ya nje, ule mtoto pia mama atakuwa amefanya nini, amemweka hatarini, manake atakuwa anamnyonyesha. So ile kuchanganya damu unapata ule mtoto afya yake inadhorofika. Unapata mtoto amekonda, mtoto ana miezi 6 lakini waka kama babu wa miaka 90, ngozi imenyauka, imechora mpaka mistari ya kitabu cha hesabu, unaona. Unapata ule mtoto macho yameingia ndani mpaka unashangaa, unapata akili ya ule mtoto imekuwa chini sana. Unaweza pata ni mtoto tuseme kama Wa miezi 9, lakini ukimbeba utafikiri ni mtoto ambaye amezaliwa siku 3, unaona? So hiyo inachangia sana. So ni muhimu katika mazingira, katika nini kiafya yako, mahusiano yako, katika nini tendo la ndoa pia mnaangalia, mnahakikisha kote kote mmejaribu kuangalia mko sawa na mnakaa kama familia, manake ukioa ama ukiolewa ni kitu umeridhia. Sidhani kama kuna mtu siku hizi analazimishwa. Karne ya sasa watu wanaoa na wanaoa kwa kupenda kwao. Watu wakae chini, waaminiane, wakae wajenge familia yao. Wakati unakaa na mume wako na mke wako, wakati mnaaminiana hakuna kutoka nje, wakati mnaangalia mazingira safi, wakati nyinyi wenyewe mko na upendo na amani, sidhani kama kutakuwa na maradhi katika familia yenu. Mtakuwa wazima nyote, wewe bibi, wewe mume na watoto pia.
Bila shaka. Na umegusia masala mengi sana haswa kuhusiana na swala la afya, na nimependa sana uliposema kwamba ukiwa na furaha una afya.
Aswa?
Alafu kwenye ndoa, kama ndoa inaenda vizuri, pia pale kuna ile afya ambayo inakuja na masala ya ndoa, pia mazingira, vyakula, pia mahusiano na pia swala la upendo kwenye ndoa. Na kama unavyojua, watu wengi hawajui kwamba unaweza kuwa una afya ya mwili, unaonekana uko na afya ya mwili, lakini kwenye fikra zako zinakimbia sana, afya ya akili hauna. Hili ni swala moja ambalo watu wengi walio kwenye ndoa, mahusiano na walioko kwenye malezi, kuna watoto pale, hawajui. Ndiposa utapata mtu labda anaambiwa una depression, anashangaa ana depression vipi yule na ana pesa? Unajua watu wanafikia pesa ni furaha.
Stefano, sikufichi. Kwangu mimi nitatoa mfano wangu, mi sidhani kama pesa ni furaha. Maanake mamangu alikuwa daktari, amenilea mimi, kwetu niko mtoto peke yangu. So mamangu hata wakati alifariki aliniachia kama ni pesa, akaniachia nyumba. Lakini Stefano, mpaka wa leo nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu sina furaha. Sababu gani? Nilimpoteza mamangu, nikampoteza babangu. So kama pesa ingekuwa furaha Stefano, sidhani kama ningekuwa na upweke na hii huzuni. Mi kwangu sioni kama pesa ni kila kitu. Although kuna vitu vingine lazima pesa, lakini Stefano ukiwa na amani, Stefano yani ukiwa na amani, kwisha.
Muhimu sana.
Hata unaweza kuwa wala sima na chumvi, lakini roho iko na amani, utakuwa na afya nzuri sana. Lakini kuna ule ambaye atakuwa anaishi katika nyumba ya kifahari, yuala kila kitu, lakini hana amani. Maanake Stefano, wakati mamangu aliniacha nilikuwa kidato cha pili, nilisikia huzuni sana mpaka nikawa naambia Mwenyezi Mungu katika dunia ni usinipatie gari, usinipatie pesa, lakini regeshe tu mamangu. Manake nilibaki mpweke Stefano. Yaani kuzaliwa peke yako, hauna dada, hauna kaka, alafu unajikuta pia mzazi ambaye ni wa kike ambaye ulikuwa naye amekuacha. Nilijihisi mpweke mpaka wa leo. Stefano, unajihisi mpweke, pesa si kila kitu. Manake pia afya yangu nilikuwa, mamangu alikuwa na saving ameniachia, lakini kiafya nilipata ulcer, nilikuwa na depression, manake nilikuwa sina amani, sina furaha. Kila kitu iko, chakula iko, lakini furaha sina. Manake nini? Kile ambacho kingenipatia furaha kiko. Manake kama pesa ndio ingenipatia furaha, basi ningenunua kile ambacho nataka. Manake pesa Stefano haiwezi nileta mamangu katika dunia. Yule ashaenda, ashaenda.
Naam.
So unaambiwa thamini kile kitu, thamini mtu kuliko kitu. Manake kile kitu kita expire ama kitavunjika, lakini mtu siku zote atakuwa pamoja na wewe, utamkumbuka hata kama alitangulia mbele za haki, lakini nitamkumbuka kwa dua, unaona? So kwangu mimi experience ambayo nimepitia katika maisha yangu, sidhani kama Stefano pesa ni kila kitu. Ukiwa na amani na ukiwa na furaha Stefano, hata kama una gari watembea na mguu, ukipanda matatu Stefano, utakuwa na afya nzuri, utacheka na wenzako vizuri, lakini unaweza kuwa na magari 6 pale kwenye parking, unaishi nyumba la kifahari, lakini hauna furaha, hauna furaha kabisa.
Lakini una furaha kabisa, moyo hujatulia.
Unaona Stefano?
Lakini unajua kuna watu wengi sana wanadhana ya kwamba labda wakisikia mtu fulani anaishi maisha mazuri, lakini unasikia ana depression, anashangaa vipi huyu vipi? Manake ile dhana ya ama nitasemaje, kasumba ya jamii ni kwamba labda unapoishi vizuri matatizo ni machache, lakini hawajui mambo ni tofauti na hayo. Ndiposa unaona afya ya kiakili pia ni muhimu sana wakati wa malezi ya watoto pale nyumbani.
Kabisa, ni muhimu sana.
Bila shaka. Na tuangazie sasa afya nzuri kwa familia ina maana gani?
Tukileta ile setting sasa ya familia na kuna afya nzuri ya kiakili, kimavazi, mahusiano na pia kiafya.
Wajua afya nzuri, Stefano, katika familia ina amani, yani inaleta amani, inaleta furaha, inaleta umoja katika familia. Maanake watu wasipokuwa na afya nzuri, Stefano, katika familia, sidhani kama kutakuwa na raha. Unaona? Kama mimi mfano wangu, mamangu alikuwa na kansa, leukemia, kansa ya damu. Alinificha, unaona, hakutaka kuniambia manake alikuwa anaona itanikatisha furaha, lakini hakujua kumbe kuniambia nitafanya nini, nitamsaidia. At the moment mimi mwenyewe nikakuja kugundua na nikamuuliza, akaniambia hata afya yake ili improve, unaona, ili improve kabisa, mpaka daktari akamwambia endelea vizuri mamake Najma, maanake alikuwa open kwangu na mimi nikajua, na kuna vile nilikuwa namuona mamangu nikimuona like ako katika hali ya chini kabisa, kuna vile nilikuwa nafanya nini, namburudisha kwa kama hadithi, namtolea kama story fulani hivi, namchekesha, unaona, pia ili improve nini afya yake. So katika afya furaha ni kitu muhimu sana, na kitu ingine, Stefano, kuelewana. Unaona, katika familia wakati kuna kuelewana, kuna maelewano mazuri, pia afya inakuwa nzuri. Manake huyu akikuuliza kitu mjibu kama vile ipasavyo, sidhani kama atakasirika, ama umuone mwenzako amefanya kitu mrekebishe, na yule ambaye unamwambia akubali kurekebika, sidhani kama kutakuwa na shida, manake kutakuwa na ile usawa. Na kama tuseme kama mama, sisi kama watoto tuko na mama zetu hivi, tuseme mama akikwambia kama Najma usifanye hivi, msikize mamako. Nafikiri kama huyu mtoto ule mama atakuwa na pressure, maanake unaangalia hii karne ya sasa wamama wengi wako na pressure, kisa ni watoto. Utasikia Najma ndo aliniletea nini pressure, huu ndo aliniletea sukari. Unaona, kulingana vile hatutii wazazi. Unapata mtoto anakatazwa kitu, amsikizi mzazi, ile hasira mzazi kukasirika, kukuwa na stress, anaweza kusema oh, najuta kuzaa nini. Wakina mama zetu vile wanaongea sana, unapata ile hasira inawadhuru kiafya. Unapata mama amekuwa na depression, amekuwa kama na vidonda vya tumbo vile, sababu ya mtoto hasikii. So kama mtoto pia ni vizuri wazazi wakitukanya nini, tusiende kule ama tusifanye hiki, tuweze kufanya nini, kuwasikiza, tuboreshe afya za wazazi wetu. Maanake wazazi wengi sahii wana complain, wamepata mapresha, madepression, mpaka wengine unasikia kansa aliniletea huyu mwanangu, unaona. So pia wewe mtoto inafai unahakikisha kama babako, mamako, wadogo zako mna mahusiano mazuri ya kuongea na kuelewana katika familia. Ukikatazwa kitu usikie, usimjibu mama, usimjibu baba, usimjibu kaka, msipigane mandugu kwa mandugu pia. Mkikaa hivyo na uzuri na kuelewana, afya itakuwa nzuri. Yeah, itakuwa nzuri.
Bila shaka. Na Najma, unajua masuala ya kijamii pia unayaelewa vizuri sana eh? Na kuna wakati mwingi unapata mama yuko nyumbani, baba ameondoka, ama baba yuko nyumbani, mama ameondoka, ameenda kutafuta riziki, ama wote wameondoka kutafuta riziki. Hapa kuna watoto na kuna swala hili sasa la kuzingatia kwamba kuna afya nzuri kwenye familia. Ni jukumu la nani kati ya baba na mama kuhakikisha kwamba familia inasimama? Watu watasema kasumba yetu ya Kiafrika, mama ndiye anayehusika na watoto kwa sana kuliko baba. Je, mama apewe jukumu hili la kuhakikisha afya ya familia yake imeimarika ama wote wachangie pamoja?
Wote wachangie, Stefano. Mtoto si wa baba peke yake, mtoto si wa mama peke yake. Manake mimi hata mume akija kama kunioa mimi Najma, lazima babangu atoe idhini. Baba akikataa, mama akikubali, ujue hiyo ndio haijaswili. Lazima wazazi wote wawili wafanye nini? Wakubali kunipeana. So mtoto kwa mama, mtoto kwa baba ni both side. Mama acheze part yake, kama baba wa boma acheze part yake. Unaweza pata sasa wakina baba wakisema ni wakina mama wanawasukumia. Kuna watoto waheshimu mama zao, wanaona kama dada zao, wengine wanaona kama watoto wao. Unapata mtu anajibu mamake sawa kwa sawa, lakini akikuona wewe baba, kuna vile ataogopa, manake atajua huyu baba mimi nitakanyagwa, kama ni fimbo nitapigwa, kama ni ngumi nikisema namrushia baba atanirushia, unaona. So kwa masuala ya ulezi, mimi naona wote baba na mama wachangie, wasilemee mtu mmoja waseme ati ni mama, ambapo sasa ndio kitu yenye iko katika karne ya sasa. Mtoto akiwa mzuri ni wa baba, akiwa mbovu unasikia ni wa mama kama mamake, ambapo si sawa, unaona. So ni vizuri wote Baba acheze pati yake, mama acheze pati yake, maanake watoto ni watu wawili wa mama na baba. Ukisema unaachia pia baba, itakuwa pia we mama unalawama kwa Mwenyezi Mungu, maanake wazazi pia wanaambiwa tuelekeze katika njia sahihi. Ukiona kama babake anamuelekeza katika njia mbovu, ni we mama uchukue ile jukumu ya kuelekeza mtoto wako katika njia sahihi.
Na unajua sana sana Waafrika tunapenda sana kuhukumu, tunapenda kujudge sana.
Sana.
Utaangalia mtu fulani hujui anapitia yapi kwenye jamii. Unajua watu wana mengi wanapitia, lakini huwezi jua mpaka uketi chini na mtu uzungumze naye ndio utajua kumbe kuna mambo fulani yanamsibu huyu mtu.
Kabisa.
Na kwa mara nyingi utapata kuna familia ambazo wale watoto wadogo zaidi ndio wanaodhoofika sana kiafya. Na ukosefu wa afya kwenye familia ama kati ya familia moja sana sana huwa inachangiwa na nini? Kuna watu watasema labda pesa ndio chanzo kikuu, lakini kulingana na sasa maoni ya wasia wa mtu ambaye anaelewa masala ya jamii, yani ukosefu wa hii afya nzuri kunaweza kuchangiwa na nini? Utapata labda baba anabugia pombe, anaingia anavuruga kila mtu pale.
Kabisa.
Kila siku unapata watoto wanawaza sasa itakuwaje mzee akirudi jioni? Eh?
Unajua Stefano, kitu ambayo inachangia afya kama hiyo pia naona kutoridhiana. Unapata kama mwanamke aliozeshwa mume ambaye hampendi, unaona, ama unapata huyo mwanamume alienda kwa wazazi wake yule mke kuwaonga kuwa wamuozeshe yule msichana, wakati yule msichana mwenyewe hajaridhia. Unapata pia hiyo inachangia. Stefano, vile unavyosema ni kweli, unapata kweli kuna watoto wengine ukiangalia kiafya wewe mwenyewe unasikia huzuni, yaani imani inakuingia ndani yako, unapata yaani ukiangalia mtoto unamuona kama mtoto afya yake haiko sawa. Lakini hiyo kuchangia wale watoto kwa vile wazazi wenyewe ndio wanasababisha. Maanake unaweza kupata kama vile umesema baba kazi yake ni kunywa pombe 24/7, unapata kama yule mama ndio anahangaika aende kibaruani, akienda kibaruani wale watoto watawacha pale nyumbani. Hana uwezo wa kuandika kijakazi, wale watoto wataachwa pale nyumbani, kama ni uji atakooga, waambie haya Najma, uji ndio ile patia wadogo wako, unaona? Ikifika saa 7 labda hakuna kitu, ataambia mtakunywa hiyo uji mkisikia njaa hivyo hivyo mpaka pale nitakujia. Mama ametoka ameenda kufanya nini? Kutafuta riski, unaona? Yule baba ametoka pale, tuseme ameenda kufanya kibarua, akirejea nyumba, kabla aregee nyumbani kutoka kufanya kibarua atapita kule kwa pombe, hanywe ndio aje nyumbani. Pesa zote ashamaliza kwa pombe. Ni ule mama ameenda kutafuta hiko kibarua, akirudi mama ni jioni. Watoto wamewacha kuanzia asubuhi na uji peke yake. Unaona wale watoto hawezi kuwa na afya nzuri, wale watoto watakuwa taabani, lakini si kupenda kwa ule mama, ni vile wale wawili mume na mke waje kaa chini wakaangalia afya ya watoto wao na kutakia watoto wao afya nzuri, mazingira mazuri, kesho yao iwe nzuri. Ni hawa wazazi ndio wamechangia, lakini wangekuwa na umoja, useme kama ni ule baba ama mama achangie, wazungumze, manake watu wakioana ama wakiwa katika mahusiano na kuna mazungumzo huwa mnaongea, tunataka tupate watoto watatu, tunataka watoto wetu wasome shule fulani, tunataka hivi na hivi. Unapata wakuzungumza vitu kama vile hawa walioana kama stay ama kama ni kuoana na ndoa, haya mmoja ako na misingi zake. Unapata pia afya za watoto kama wale wadogo vile inadhorofika, ambapo pia si kitu kizuri. Wale watoto they are so innocent, ni malaika, hawajui lolote. Inakuwa wewe mama ama wewe baba ndio una jukumu kwa Mwenyezi Mungu. Maanake vile mama ametoka tuseme kutafuta hiyo riski, watoto wameshindana na uji, unapata wengine wakina mama wametoka kabisa wajaacha riski yote pale nyumbani. Unapata tu wanatembea wakiombaomba, kama ni madukani, kama ni barabarani, kusudi wafanye nini, wapate riski. Wale watoto hawezi kuwa na afya nzuri. Na yote tisa si kupenda kwa wale watoto, ni kupenda kwa wazazi. Hawana maelewano mazuri. Manake wakiwa na maelewano mazuri, furaha na amani, watasikizana. Kama ni ule baba, haya pombe kunywa, lakini uhakikisha 10% ama percent moja lete nyumbani kufanya nini, kununulia watoto chakula. Lakini hakuna maelewano mazuri, so unapata kosa kuwa na maelewano, pia afya za watoto zinakuwa katika hatarini.
Bila shaka. Na unajua wakati tulipokuwa wadogo ilikuwa sijui mbona wazazi wetu walikuwa hawapendi tule kwa jirani.
Hata mimi mamangu sikumbuki nikikula kwa jirani, sikumbuki.
Walikuwa hawapendi. Na Kwa sababu utapata labda kuna mzazi ambaye anajali sana watoto. Anajua mimi watoto wangu wakitaka maji kuna yale maji nawapa.
Exactly.
Wakitaka chakula kuna vile nakitayarisha, kwa sababu anajali watoto wake kiafya.
Kabisa.
Je, sasa mtoto ambaye amezoea akienda kule anakula, akipita kibandani ananunua chapati anakula. Je, hivi vyakula vya kando kando wazazi wahofie ama wasihofie? Kwa sababu wakati mwingine wazazi wanahofu sana mtoto anakula nini, na mtoto atakula na hautajua.
Kabisa.
Hii hofu inafaa ama haifai? Kwa sababu mbona mtoto atakula, akija kwangu mimi nitampa chakula, haimaanishi ati chakula changu ni kibovu kuliko cha mamake.
Inafaa. Inafaa Stefano, lazima kuwe na hofu, si vizuri Stefano. Okay.
Si vizuri kula kwa jirani.
Si vizuri. Kwa vile mimi nimelelewa Stefano, let me tell you, mimi niko na mfano nyingi kwa maisha yangu, ulezi wangu vile mamangu amenilea.
Kwa nini?
There is a time nakumbuka mamangu alikuwa lecturer University of Nairobi, Kenya Science. So tulikuwa tunaishi pale Kenya Science kwa nyumba za mastaff, kukawa hii block yetu hivi tuko na jirani wetu hapo. Alikuwa ni katoto lakini mimi nilikuwa mkubwa mkubwa, akawa anapenda sana kuja kucheza na mimi. Sasa ile kupenda sana kuja kucheza na mimi, siku moja kukuja mimi nikawa siko, nimeenda na mamangu, tulikuwa tumeenda Carrefour kununua vitu. So pakawa na auntie kijakazi wetu wa kazi, auntie pale. So ule mtoto aliingia akapita mpaka kwa bedroom ya mamangu, master bedroom, kuna shoe rack pale, alichukua kuna hii rangi ya viatu ya maji. Mtoto akakunywa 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 akakunywa. Msichana wa kazi ya juu, unajua ashazoea kukuja kwetu, anakula kwetu nini na nini. So ni mtoto akajua labda ni juice ile, akakunywa. Acha mtoto watu sasa, anti kukuja kwa room akapata mtoto watu ameanguka chini amezimia. Kuzimia ndo ule sasa akashikwa na wasiwasi akampigia mama simu, so hatukukuwa mbali, mama akamwambia yuaja. Mama kufika pale mtoto wenyewe ako pale chini. Sasa mama akafanya nini? Akamfanyia first aid, juu alikuwa daktari, akamchukua akampeleka hospitali Nairobi Women's kule hospitali. Mtoto kwenda kule si lazima atapishwe ile kitu, akatapishwa akatapishwa akatapishwa. So mama akapigia mamake akamuelezea, akamwambia hivi, ule mama alisema sitaki kujua. Akamwambia mwanzo mtoto akikuja pale kila siku mtoto yuarisha akikula vitu kule, mtoto sijui afanya nini.
Kwenye sasa.
Sasa tukahesabiwa zote Stefano ambazo mamangu alikuwa hajui mwanzo. Mamangu amwambia mimi huwa niko kazini nitajuaje? Na watoto ni malaika. So mimi akikuja kwangu lazima ule anti atampatia riski. Sisi kwetu wageni ni baraka kidini yetu, hivyo ndo tulivyo. So mtoto kama ule malaika akikuja akimuona kama mwanangu yuala hawezi achwa vile. Hapana, tangu mtoto akuje kule akikula kuharisha, yuharisha yuhesabiwa mama. Mamangu akihesabiwa, mamangu akihesabiwa. So I was kind of young. Nikamwona mamangu vile ako kwa pain, nikamwambia mami, ni sawa tu, sasa tutafanyaje? The most important thing tushughulikie mtoto akuwe sawa. So hapo nililearn something. Mamangu akaniambia hata ukikuwa mkubwa mama, unaona watoto wa watu kukuja kuja kuja kwa nyumba yako ama hivi hivi upate mtoto anakuja hivi, avoid that. Avoid pia kupea mtoto wa watu chakula. Juu unaweza patia mtoto wa watu chakula, kumbe alienda mahali ana shida zake za kiafya, ukaambiwa umeua mtoto wa mtu. So kwangu mimi sidhani kama ni vizuri mtoto kwenda kila mahali akikula kula. Juu kuna mpaka food poison, anaweza ingia kama kwa nyumba ya mtu, labda ile chakula imekaa kwa fridge mwezi, hachukui akule, imdhuru kiafya, unaona italeta mambo mengine. Kwangu mimi sioni kama ni sawa mtoto kukula kula popote, kama hizi hotelini hizi, kama vibanda hivi kwenda kununua chakula, sidhani kama ni sawa juu kuna watu wengine hawajui usafi. Unapata mtu kama ni hivyo viazi karai, yeye ameshambua, ama ameosha maji ya kwanza ameviweka pale. Ambapo yeye wengine wakwambia germs is not aware, wanasahau. Wanasahau, unaona, unapata unakula unaumwa na tumbo.
Naam.
Baadaye unapata mtoto afya yake haikui sawa, bala mtoto akuwe mrefu ndipo kila siku yuarisha kisha mwili, unaona. So mimi si advice mzazi wote kuruhusu mtoto wake kula chakula za nje, sioni kama ni sawa.
Bila shaka. Na mtazamaji, tunazungumzia swala la afya kwenye familia na tulikuwa tunauliza, je, afya ya familia inaweza kuimarishwa kwa njia zipi? Je, afya ya familia inaweza kuimarishwa kwa njia zipi? Tunaleta ile swala la familia kwa sababu kipindi hiki huwa kinazungumzia sana wanandoa walio kwenye mahusiano na pia walio na watoto. Je, swala la afya kwenye familia linaweza kuimarishwa kwa njia gani? Na sasa mtazamaji, tunaingia kwenye mapumziko mafupi, ila usiondoke, tunarejea na mengi hata zaidi, na pia tutakuwa na wasia kutoka kwa mmoja ni anayehusika na swala la utoaji bima ya afya Ili uweze kupata ufahamu ni yapi ambayo unafaa kuyafanya na jinsi ya kulinda jamii yako na familia yako kutokana na madhara yanayotokana na dharura za kiafya. Usiondoke, tunarejea baada ya muda usio mrefu. Na bila shaka karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane kwa pamoja. Tumerejea tena kwenye Gumzo Wikendi, leo tukizungumzia masala ya afya, afya ya jamii na haswa afya ya familia. Walioko kwenye ndoa, ambao mko kwenye ndoa, baba na mama na watoto pale, kuna swala muhimu sana haswa inapokuja kwenye swala la afya. Afya ya familia ni mengi kama tulivyoarifiwa na Najma kwamba afya inatokana na masala ya furaha, ndoa ambayo ina furaha vile vile, mazingira bora, vyakula mnavyokula, mahusiano. Afya si kula tu na kunawiri, ila kuna mengi ambayo yanachangia kwenye afya ya mwili ya familia na pia ya wanao na pia ya mkeo na bwanako na pia jamii yako yote pale nyumbani. Na pia usahau kwamba tunapozungumzia afya, ningetaka kwa kina tuzungumzie swala la afya ya akili. Afya ya akili, mtazamaji, huwa ni afya nzuri sana kwa sababu ndiyo inayotathmini jinsi unavyojieleza na jinsi unavyojiendeleza. Manake usipokuwa na afya ya fikra ama ya akili, kunradhi, utajipata umekaa pweke. Watu wanazungumza huwasikii, unaitwa husikii, unaangalia lakini huoni. Waweza kuwa unaniangalia hapo lakini hunioni, manake fikra zako zimetekwa na mawazo. Ndiposa nataka kwa sasa tukiwa tumeingia kwenye awamu yetu ya pili tuzungumzie hii afya ya akili na umuhimu wa afya ya akili kwa jamii au kwa familia, haswa kwa watu walioko kwenye mahusiano na walioko kwenye familia inayojumuisha watoto, mke na baba. Najma, kwenye awamu ya pili ningetaka tuzungumzie swala hili la afya ya akili na ningetaka uweze kuizungumzia kwa kina hata zaidi na manufaa yake haswa kwa familia.
Naam. Yeah. Wajua wakati akili yako, tuseme wakati akili yako imetulia, afya yako itakuwa nzuri. Na Stefano, afya ya kiakili inasababishwa na watu kutoelewana. Unapata akili imechoka, alafu pia kitu ingine inachangia ni kazi pia. So inafai hata ukienda kazini usi overwork sana. Unapata tuseme muda mwingi umepeana kazini au uko nyumbani na mke wako na watoto wako, ama we mke uko nyumbani na mume wako na watoto. Pia inachangia, maanake pia ukifanya kazi sana wakati haupumziki, upumzishi akili, utafanya nini? Akili itanini, haitakuwa sawa. Utakuwa like kila wakati una kichwa inakuuma, itakuwa labda umefika pale nyumbani mtoto amefanya kitu kidogo, utashikwa na hasira, ufanye nini? Umchape. Ama for example umekaa tu, yani unasikia tu kama akili inakutuma tu uanze vita ama uanze maneno. So afya ya akili inafaa akili ikuwe imetulia.
Naam.
Usifikirie sana na usijipatie kazi nyingi ambapo itakusumbua akili, ambapo ikuletee madhara ambayo mwisho wa siku utakuja kujuta. Maanake Stefano, ukiangalia sana watu wengi ambao wako na pressure, watu wengi ambao wako na sukari, watu wengi ambao wako na vidonda vya tumbo, ni akili hazijatulia. Maanake unapata mwingine anaambiwa huyu apenda kupiga kelele. Wasikia mama apenda kupiga kelele sana. Kama unapata mimi mamangu ilikuwa inafika mahali akiongea sana utampata tu yeye mwenyewe. Hata kuna siku alikuwa jikoni anapika na jiko ya mkaa, nikapata ameanguka kando ya jiko. Yaani ilikuwa bahati. Juu hiyo siku kijakazi alikuwa amekosea, so ma alipiga kelele, alishout sana, ambapo nafikiri pressure ikapanda, so ile harakati ya kutengeneza chakula cha mchana akaanguka pale jikoni. So unapata wakati pia nini akili haijatulia, akili na mambo mengi ama una huzuni katika roho yako inachangia afya yako kufanya nini isiwe sawa. So cha muhimu unahakikisha unajiangalia we mwenyewe, kaa katika mazingira ambayo umependa. Kama ni ndoa pia, Stefano, ni vizuri kuolewa na mtu ambaye anakupenda na mtu ambaye mnapendana. Ni vizuri pia upate watoto katika nini muda ambaye inafaa. Unapata kuna mtu amepata watoto katika muda ambaye haifai, wale watoto inakuwa stress kwake, unapata mtu anaingia depression.
Unasikia mwingine pia anataka kujinyonga, yataka aue mtoto, maanake anaona ule mtoto anamsumbua, ile ni mtoto mchanga, maanake akili yake imejaa mambo mengi, labda alikuwa ye mwenyewe anafikiria afanye 10 years kazi ndio aingie katika ulezi, mtoto amekuja kabla yeye mwenyewe kufanya nini, kujitayarisha. Unapata ile kitu inamsumbua kiafya, depression inaingia, unapata yani ajielewi elewi, unapata katika kama kazi elewani na wenzake, kuna maneno anarushia wenzake. So ni vizuri watu kujiangalia kiafya yao vizuri.
Naam.
Na afya inaanza na we mwenyewe ndani ya roho yako, furaha yako, amani yako. Ukiwa na furaha na ukiwa na amani, sidhani kama kutakuwa na shida yote ya kiafya ama kutoelewana ama kugombana. Maanake wewe mwenyewe utakuwa na furaha. So chochote ambacho unafanya inafaa kuwa na furaha. Ndio nilikuwa nasema Stefano, pia kuolewa na mtu ambaye hupendi inaweza kusababisha madhara ya afya yako. Unapata mtu alitoka kwao akiwa mnene mwanamke, pale akifika pale ankonda. Baada ya miezi mitatu so, unaambiwa kuolewa ni raha, wapata mwenzako amekonda.
Unashangaa vipi?
Ama unapata mume ameoa mwanamke bala nenepe afuliwe nguo, apata ule mume ndipo amekuwa mchafu na ana mke nyumbani. Maanake unapata stress kwa nyingi, unapata ule mume ahudumiwi na mke wake. So unapata ule mume ana stress mpaka ya kuoga pia, unapata kuna mume mwingine haogi, maanake ana kuwekea maji kwenye bafu. Unaona stress, akili imechoka, unaona? Inaadhiri, unapata hata hii kama wakina mama hiyo watoto wakiwa stress, unapata kama wiki jana tulikuwa tunasema mambo na shule za ubweni, unapata mtoto amepelekwa kule sababu mama amechoka na yeye, ataka akili itulie. Unapata ule mtoto ameletea mamake pressure mpaka mama kila kukicha, ule mtoto anaona akikuwa pale nyumbani pressure haitaiisha, afadhali ampeleke kule shule ya bweni akakae kule. So nini, afya yako inaanza na wewe mwenyewe. Usitake mtu mwingine akuangalie afya yako. Usitake mamako akuangalie afya yako, kama ni mume akuangalie afya yako, kama ni mke akuangalie afya yako. Afya inaanza na wewe mwenyewe. Stefano, wakati nina furaha mimi kama Najma, nafikiri ndoa yangu itakuwa na amani, watoto wangu watakuwa na amani na afya pia, na mume wangu pia atakuwa na amani. Wakati mimi Najma nitajikosesha amani na furaha, hakuna vile nitaweza kupeana nini hiyo furaha na amani nje na afya nzuri nini ya kiakili nje. Maanake nisipokuwa na afya nzuri, akili zitanituma shari kila wakati. Ndio unapata kuna mama mwingine kila kikao, yani ni washari, unapata amemwaza mtu wapigane, watupiane maneno, maanake akili ishamtuma, unaona? Maanake afya, yani ana stress nyingi ambapo akili haijatulia. So unapata kama ni pressure, maanake mamangu nilimchunguza sana, akipiga kelele pressure iko juu. So ukipata anapiga kelele hivyo, jua pressure yake iko juu. So unapata mtu anatafuta akili haijatulia, atafute kugombana na mtu, ndio sasa pressure ikikuwa juu, unajua ataongea sana, atafute ushari. Ya nini? Kaa utulie, angalia afya yako vizuri, kuwa na amani, furahia. Kama ni ndoa ulikubali kuolewa, furahia matokeo. Kama ni watoto wafurahie kuwapata, usiwalani useme wanakusumbua, wanakupatia dhiki, furahia. Kama ni mume awe yuanywa pombe, yuakula miguka, lakini ulimpenda hivyo hivyo, mvumilie hivyo, hiyo kitu isiku stress. Sijui amekuja saa 9 za usiku, unaanza kujisumbua akili yako, overthinking, vichwa vya umma, mapresha zinapanda, mara mnaanza kutishiana, nitajinyonga, nitakunywa sumu, nitafanya nini, unaingia katika depression. Hapana, tuliza akili. Ukituliza akili, wakati akili imetulia, lazima vile vitu yenye utafikiria vitakuwa vizuri. Utakuwa unafikiria kujenga nyumba, unafikiria kununua gari, unafikiria mtoto wangu akisoma atakuwa daktari, mwalimu, nini. Wakati akili imekorogeka kiafya, nakwambia Stefano, ukichunguza sana hii afya ya kiakili ina madhara makubwa sana. Maanake Stefano, niliangalia mpaka wakati nikiwa attachment, upande wa kina mama, hii kutokuwa na, tuseme kutokuwa na afya ya akili, unapata mtu anapoteza mtoto. Unapata mtu labda tuseme kama vile mimi mwaka jana nilizaa mtoto nikapoteza. Kama ningekuwa sijatulia Stefano, ningekuwa wazimu. Juu ilikuwa inafika mahali naamka usiku napiga kelele na scream kabisa. Unaona mpaka waweza sema ah, Najma ameanza wazimu, ina affect sana. So unapata ukituliza akili na ukubali kitu vile ilivyo, sidhani kama kutakuwa na shida yoyote. Afya yako akili itakuwa sawa, lakini wakati haujakubali kitu, haujatuliza, unapata labda mke wako ana mimba, unamstress, waja saa 9 za usiku, waje unkunywa pombe, haumnunulii chakula, ule mke anakaa na huzuni kiafya yake, kiakili yake. Lazima wamama wengi wanapoteza watoto juu ya pressure, na pressure inaletwa nini? Akili haijatulia, afya zao za akili ziko nini? Ziko chini. Maanake kile akikaa hafikirii zuri, anafikiria mateso, Ama zile dhulma yenye anafanyiwa kama ni mume, kama ni mke. So unapata inachangia, inaathirisha kama ni afya ya mtoto na mama, ama kama ni mume inamwathiri mpaka kikazi, hawezi fanya kazi. Unapata kuna waume ameingia ofisini bala afanye kazi yuasinzia. Sababu gani? Akili imechoka. Kule nyumbani kelele.
Kelele tu.
Akili haina amani. Unapata kule kazini afanye kazi vizuri, afya yake pia halali.
Naam.
Unajua Stefano, akili kama haijatulia usingizi haupati.
Naam.
Usingizi itafanya nini? Itapotea, mwili utadhurufika.
Bila shaka. Ningetaka nikukatize kidogo ndio tuweze kuingia kwenye mahojiano ambayo nilifanya hapo awali, mtazamaji, ya umuhimu wa afya ya familia na jamii na jinsi ya kujikinga na kujilinda wewe mzazi pale nyumbani ulio na watoto na masuala ya kiafya kuyaweka mbele ili uhakikishe kwamba afya yako unailinda ipasavyo. Hebu tuingie kwenye mahojiano hayo, ni mafupi, alafu kisha tutaingia na kibwagizo. Na bila shaka mtazamaji, tukiendelea na gumzo yetu siku ya leo kuhusiana na masuala ya umuhimu wa afya kwenye jamii, haswa kwenye familia, nilifaidika kupatana naye anayefahamika kama Wambugu Kariuki ambaye ni mratibu wa masuala ya wanaofaidi na bima ya afya, na akaweza kutufafanulia masuala ya umuhimu wa afya kwenye familia. Na Bwana Wambugu, gumzo letu linaendelea kwa sababu unajua uzuri wa familia na jamii hatuwezi tukazitenganisha. Na kwenye familia kuna watoto, kuna bibi, kuna mama. Tueleze umuhimu wa familia na afya haswa ya watoto na familia yote kwa jumla.
Asante sana. Na mtazamaji, ni vyema kuelewa ya kwamba familia ama jamii kama venye tunajua ni kiugo muhimu sana cha jamii, cha society, is a very big, important unit ya society. Na wakati jamii imekaa pamoja, mama, baba, watoto, inakuwa ni muhimu sana ama inafurahisha sana wakati wamekaa pamoja na kila mahitaji yao inaweza kutekelezwa. Maana tunajua mahitaji ya jamii ni mingi, na jamii inataka kukaa ikiwa na raha, ikijua kila hitaji ambalo jamii inafaa kuwa nalo linatimizwa. Na kwa umuhimu sana ni mambo ya kiafya, kwa sababu unapata wakati mmoja wa ile jamii, mtoto hasa akiwa amekuwa mgonjwa, ama pia mama ama baba amekuwa mgonjwa, ile jamii inakuwa inatatizika. Na nina hakika kila mmoja wetu amekuwa katika kila ile hali. Ile mmoja wenu amekuwa mgonjwa, maana amelazwa pale kitandani, ama hawezi kujitendea mambo yanahitaji kujitendea, ama iwe ni mtoto mchanga, unapata ile jamii inakuwa inatatizika. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati kama jamii tunakaa pamoja na tunahakikisha kwamba kila hitaji hasa mambo ya kiafya inaweza kutekelezwa. Na ni kwa huo muhimu na ningetaka kuelezea kwamba ili wakati wote tunahitajika ama inakuwa tuko katika hali mahitaji yetu ya kiafya imeweza kutekelezwa, hasa wakati tunahitaji matibabu inakuwa hatutatiziki ama tuhangaiki kifedha. Inakuwa katika mpango mmoja ambao unakuwa ni kuwa unaweza kuwa, kwa sababu unaweza sema utatega pesa kiwango fulani, lakini inakuwa ni muhimu sana wakati unachukua bima. Wakati unaweza kutenga kiwango fulani ya pesa, lakini baada ya kuitenga kuweka mahali kwa bank ama mahali pengine, unaiweka katika bima. Maana uzuri wa bima ni kwamba inaweza kukupatia cover kubwa ama inakulinda kwa njia kubwa kuliko vile unaweza jiwekea pesa katika pale bank. Kwa hivyo ni vizuri kila kama we katika jamii yako, kama kuna jambo muhimu unaweza ifanyia jamii yako ya muhimu sana, ili hata wakati ugonjwa inakuja inakuwa hamtatiziki, mnakaa pia mko na raha, maana mnajua hamtauza jambo kitu chochote ama kifaa chochote ama mali yoyote, ama mtachukua mkopo ili uweze kugharamia mahitaji ya kiafya, ni uchukue bima yako. Na kati ya zile bima ziko katika taifa letu ni ile bima tunaita bima ya NHIF. Ni bima ambayo ni rahisi sana, hauhitaji kulipa pesa mingi, maana ni shilingi 500 kila mwezi ama shilingi 6,000 kila mwaka. Na wakati unachukua zile pesa ama unahitaji ile bima hiyo 6,000 kila mwaka ama 5,000 kila mwezi ama shilingi 17 kila siku, inasimamia wewe kama ni kiongozi wa hiyo nyumba, iwe ni mama ama ni baba, na mume wako ama mke wako na watoto wako. Na kama jamii haichagui kuwa ni jamii ya watoto wawili, watatu ama 10. Ukishakata ile bima yako ya NHIF inaweza kusimamia ile jamii yote matibabu ya kiafya ama mahitaji ya kiafya. Na wakati mtahitaji matibabu unapata manufaa 10 ambazo zinapatikana kwa ile bima bila kugharamika. Na hiyo itakuwa inakupatia hata peace of mind Wakati ugonjwa imetokea, maana unajua utakuwa umeilinda jamii yako na hamtaweza kutatizika. Kwa hivyo mtazamaji na jamii yote, wewe unanisikiza, mama, mzee, tafadhali uhakikishe umechukulia familia yako bima ili matibabu ama mahitaji ya kiafya yenu inaweza kushughulikiwa kwa njia ambayo haiwapatii stress yote ama haifanyi msumbuke ama kuhangaika vyovyote. Asanteni.
Bila shaka. Na huo ndio umuhimu wa kulinda familia, na unapolinda familia yako kiafya, bila shaka umepatia nafasi ya kukua kwa watoto, kukua kwa familia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu afya ndio nguzo kuu katika maisha ya binadamu. Shukran sana Bwana Wambugu kwa maoni yako.
Asante sana. Nashukuru sana, na kila jamii nina hakika wataweza kujiunga na waweze kupata hiyo ulinzi wa kiafya.
Karibu. Haya. Bila shaka. Asante.
Asante.
Ndiposa tunasema ni muhimu kulinda familia yako kiafya. Najma, tukimalizia kibwagizo, utasemaje kuhusiana na mada ya leo?
Naam. Mada ya leo ningependa kusema ni muhimu tuangalie afya zetu, na afya zetu tuanze na sisi wenyewe. Tuanze tuwe na furaha, tuwe na amani, na tuwe na upendo, na tuwe na umoja. Maanake Waswahili wasema mtaka cha mvunguni ni sharti ainame.
Bila shaka. Mtazamaji, imekuwa ni Gumzo Wikendi, nami nasema shukran za dhati kwa kuweza kutuazima jicho na sikio lako, nikitumai umefaidika na mada yetu ya leo. Shukran sana kwa kutazama. Nafahamika kama Kaindo Stefano, mgeni wangu ni Najma Maalim. Tukutane upande mwingine wa studio nikupe taarifa za siku.